Unaposafiri mbali na nyumbani, nje ya kwenu na katikati ya ugenini, hatua kwa hatua wagundua jinsi ulivyo tofauti, jinsi ulivyo wa pekee. Safiri sasa katikati ya kitabu cha zamani za mitume na manabii, ugundue jinsi ulivyo wa pekee. Tembeza vidole vyako juu ya kurasa zake za dhahabu, ufuatilie mawazo makuu ya Biblia katika mtiririko wa vitabu vyake 66. Usishangae, hatua kwa hatua unaanza kugundua ukweli mpya kuhusu mwanadamu na nafasi yake mbele za Mungu na ulimwengu. Usisafiri mwenyewe, pamoja nawe ni Mchungaji Enos Mwakalindile katika hatua 66 za safari ya ugunduzi.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nchi ya Uyahudi na kusema, Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, akawaambia, Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinua Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha wekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake, kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo rafiki, hebu nikumbushe kidogo. Mara ya mwisho ulipokutana na maandalizi shamla shamla, kiongozi wa nchi akizuru mji wako, ilikuwaje? Askari na radio calls barabarani, magari yakipishwa njia, njia ikisafishwa tayari gari ya mheshimiwa ipite. Nakumbukia vizuri kabisa, na mimi mawazo niliyoyapata mwanzoni kabisa nikasema kwa kweli mfalme ni tofauti kabisa na mtu wa kawaida, na mfalme anastahili mapokezi yanayoendana na jina lake. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa mfalme Yesu. Huyu mfalme ambaye kulingana na aya iliyopita alikimbizwa Misri kama mkimbizi, bado anasalia kuwa mfalme. Na sasa anapoingia, anaporudi sasa Yerusalemu, anaporudi sasa kwenda kwenye kiti chake, ni lazima wananchi wawe tayari kumpokea, na anastahili maandalizi, anastahili mapokezi yanayoendana na hadhi yake. Na ndivyo tunavyokuta maandalizi haya katika hubiri ya Yohana Mbatizaji, Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10, kama tulivyokwisha kuona. Katika aya hii, mafungu haya 10 ya mwanzo kabisa ya Mathayo sura ya 3, ninaona maneno makuu manne katika hubiri hili. La kwanza, njia. La pili, maji. La tatu, moto. Na la nne, shoka. Njia, maji, moto, shoka. Inaelezea kwa ufupi maandalizi anayostahili huyu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mwana wa Daudi, Yesu Kristo. Tukianza mstari wa kwanza pale, tukirudia pale, tumesoma siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Njia moja kwa moja. Ukitafakari maandalizi yanayomstahili mfalme mashariki ya kati, unapata picha kamili Yohana anachokisimulia hapa. Enzi zile mashariki ya kati ni tofauti kabisa na siku hizi tunapomkaribisha mheshimiwa kiongozi wa nchi katika sehemu zetu au miji yetu anapotuzuru. Enzi zile kulikuwa kuna barabara? Kulikuwa hakuna barabara. Warumi wakati huo walijenga barabara, lakini chache kwa ajili ya majeshi yao. Palestina ambapo kisa hiki kinasimuliwa, barabara zilikuwa ni chache mno. Barabara za punda sawa, farasi kidogo sawa, za wenda wa miguu sawa. Ikitokea kiongozi wa mfalme anazuru mji, utakuta mji huo hauna barabara. Na kawaida watu walijiandaa muda mrefu sana. Walijiandaa kukata miti, magogo yote waliyaweka kando. Walihakikisha ya kwamba kama kuna mashimo kwenye barabara wayafukie, kama kuna vichuguu vilima vilima wavisawazishe, ili mfalme anapokuja na juu ya farasi au mwanapunda asirukeruke ovyo, aende moja kwa moja. Ndivyo heshima inayomstahili mfalme. Basi Yohana akiwaandaa Israeli kumpokea Masihi, tungesema mpakwa mafuta au mtu aliyetengwa kukalia kiti cha Daudi, kiti cha kifalme, anawataka wafanye vile vile, kutayarisha njia. Na anasema huyu Yohana ametokea akiwahubiria watu habari ya njia, watayarishe njia ya mfalme, akinukuu maneno ya nabii Isaya. Ikiwa kama utaweza kuelewa matayarisho yaliyotakikana, yaliyohitajika kwa ajili ya mfalme huyu, rudi nyuma kidogo uone ilivyokwisha zungumzwa zamani za kale, enzi za nabii Isaya. Unajua, Isaya alipokuwa akitabiri habari ya matengenezo ya njia kwa ajili ya mfalme aje, alikuwa anazungumzia habari ya Mungu mwenyewe kuajilia watu wake baada ya wakati wa kusubiria, baada ya wakati wa mateso, baada ya wakati ya kunyanyaswa, anakuja kama mkombozi. Ni Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza, tutasoma pale. Anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. 2, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wenu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Palipotoboka patakuwa pamenyoka, na palipopaluza patasawazishwa. Isaya anapohubiri habari ya matayarisho, matengenezo, ili Mungu awajilie watu wake walionyanyaswa, anazungumzia habari ya njia inayotokea jangwani. Unapata picha gani? Wana wa Israeli walivuka jangwa kuingia Kanaani. Walivuka, kabla kuingia Kanaani, walivuka bahari ya Shamu, walivuka Yordan. Na picha inayoletwa karibu hapa ni ile ya Yordan. Mungu sasa, kwa lugha nyingine anasema, ninasimama, adui zenu sasa ni adui zangu.
Ninakuja kutawala sasa, ninakuja kuweka chini wenyeji wa Kanaani, wenyeji waliokalia nchi yenu. Ninakuja kuwaingiza kwenye urithi wenu. Lakini njia yenyewe inapita jangwani. Kabla hamjaingia huko, lazima nipite hapa, lazima niwapitishe hapa, nitayarishieni njia sasa, tupite, nipite. Wana wa Israeli walipotakiwa kuvuka bahari ya Yordan, ule mto wa Yordan, walitakiwa kujisafisha, walijitakiwa kujiweka sawa ili washuhudie wokovu wa Mungu, ushindi wa Mungu dhidi ya Kanaani. Israeli ya sasa, enzi hii ikihubiriwa na Yohana, anasema kunahitajika matayarisho ya mioyo. Ndio njia hiyo, njia hiyo wawe tayari kupokea wokovu, ufalme wa Mungu. Kwa nini? Anasema kukaa jangwani huko, kukaa huku nje ya Kanaani, huku ambako Mungu sio mtawala, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio iliyowafanya watawaliwe. Ni lazima mfalme wa zamani akanwe kabla mfalme mpya hajapokelewa. Unajua hata hapo mkononi ikiwa kama umeshika tunda, sijui umeshika kikombe hapo unanitazama, sijui umeshika nini pale. Ikiwa kama utapokea zawadi yoyote kutoka mtu, kama mikono yako imejaa ulichoshika, huwezi kupokea. Ni lazima ukiachie kiende, ndipo uweze kupata hiki kipya. Matayarisho ya wokovu wa Mungu ambao alikuwa anakuja kuwaletea watu wake, yalipaswa watu wa Mungu wajihoji, wajitathmini uhusiano wao na dhambi, uhusiano wao na mtawala wao wa zamani. Wanamkana Farao, wanamkana mfalme wa Babiloni, wanauchukia utumwa wa Babiloni, wanatamani uhuru, wanatamani wokovu, ushindi wa Bwana. Kama ndio, basi wanawaacha, wanageuka. Njia ambayo anapitia huyu mfalme ni njia ya mioyo iliyogeuka ambayo inapita Yordan, ishara ya kugeuka ili mfalme apite, atawale na badala yake. Kwa hiyo utaona hata Yohana huyu anapohubiri ujumbe huu yuko wapi? Jangwani. Na mbele yake kuna nini? Mto wa Yordan. Kwa lugha hiyo ya ishara, mazingira tu hayo ambapo anasimamia akihubiri, ni kama anamwambia msomaji wa Mathayo, safari hii Mungu anataka afanye kile ambacho aliwafanyia Israeli ya zamani kabla hajawapa Kanaani, na yeye hajajisimika pale Kanaani kama mfalme wao, aliwapitisha Yordan. Na sasa Israeli ili iweze kuwa tayari kutawaliwa na Mungu mfalme wao, wapite Yordani. Ni njia inayopita majini, tungesema ubatizo, maana wanazamishwa na upande wa pili wanatokea upande wa ushindi. Wanaacha historia yao huko nyuma, hapa ndani ya maji, wanaacha uadilifu wao wa nyuma kwa miungu ya Misri, miungu ya kigeni, miungu ya Babiloni, miungu ya uhamishoni. Wanaibuka kupokea ufalme mpya. Ni njia ya kupokea utawala wa Mungu, njia inayopita majini. Kwa hiyo hii njia ni tubuni. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni maneno ambayo hayo hayo yalizungumzwa na Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, kama matayarisho ya kumpokea Kristo. Yoeli 2:12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza. 13, mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Unajua, Wale walioko katika utawala wa giza, utawala wa Herode, utawala wa Farao, utawala unaowatumikisha, ili Mungu awatoe hapo ni lazima abembeleze. Mwacheni. Wakimpatia tu ruhusa Mungu kuwaokoa, basi Mungu anachokifanya ni rahisi sana. Yaani nguvu ya adui imeshindikana, maana Mungu anakuja kwa madaraka yake, mamlaka yake. Herode anakimbia. Herode anafia huko, maana tumsikii tena Herode tangu ile aya iliyopita. Na Farao mwenyewe anazama baharini. Tunaondoka tunahamia upande wa pili wa mto tukiimba nyimbo za ushindi. Lakini sharti kwanza tukane, tumrudie Bwana. Kutubu kulingana na mahubiri haya ya Yohana ni zaidi ya kusema nasikitika, nasikitika damu isiyo na hatia, nasikitika nimefanya hivi. Haishii hapo, ni kugeuka namna tunavyomtazama adui yetu na namna tunavyomtazama mkombozi wetu, ni kubadilisha mwelekeo. Kwa lugha nyingine, Yohana anawaambia wana wa Israeli, ikiwa kama hamrudii Mungu, ni kwamba mnataka kubaki na adui yenu. Na mnapobaki na adui yenu ni kama vile mnabaki chini ya hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu, maana hampati upendeleo wa Mungu, hamfaidi neema yake. Sasa ikiwa kama unataka ufaidi, anasema basi nigeukie. Kutubu ni kugeuka kutoka njia ya uasi, njia ya upotevu, unaelekea njia ya utii, njia ya uzima. Ndicho walichotakiwa kufanya wana wa Israeli. Kama tulivyoangalia habari ya maji, ni uthibitisho sasa, unapiga muhuri uamuzi wa kugeuka, unadhihirisha dhahiri shaili ya kwamba umefanyika. Mtu anapopita pale Yordani, anapozamishwa sasa. Lakini kuna neno lingine zaidi ya haya maji. Ikiwa kama wangeweza kupita, walitakiwa kuzamisha kiburi. Unajua kwenye kisa hiki katika haya mafungu ya 1 mpaka 10 tumeona waliokuja wakisema wametubu. Mmoja wao walikuwa hawa watu wanaitwa Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa, tungesema leo hii kama si wainjilisti vile au nini, watu ambao walikuwa wana heshima ya watu, watu waliwaona ndio watu wa dini, watu wa maadili, watu wanaohubiri maadili, watu wanaonekana wanatetea sana maadili. In fact, kana kwamba wasio na haja ya kutubu vile. Sasa nao walikuja Yordani wakimsikia Yohana akihubiri, na walikuja na makanzu yao na heshima imewazunguka, na kana kwamba wanaigiza vile. Na Yohana aliona unafiki wao, hakuona wana nia kweli, wamenuia kweli kugeuza aina ya mtazamo waliokuwa nao juu ya Mungu, juu yao wenyewe, juu ya adui wao mkuu, dhambi. Na dhambi yao kubwa ilikuwa ni kiburi. Waliona kama hawana haja ya kutubu. Mungu mfalme atakapokuja, wao wanaingia moja kwa moja, hawahitaji kupita majini tena, hawahitaji watubie nini? Wao ni wana, eti wao ni wana wa Ibrahimu tayari, warithi wa ahadi. Sasa watubie nini? Kwa hiyo walikuja tu kumsikiliza, kumkebei vile, na kwa kuwa walitaka umaarufu waliokuwa wanapata kutoka kwa watu, Yohana anaonekana kama ndio nabii aliyetumwa na Mungu, na wao wasipoteze heshima yao, ili nao waonekane ni watu wa dini, wakataka kubatizwa. Yohana akasema no, hivi ni nani aliyewaonya ya kwamba mnakabiliwa na ninyi na adhabu na ghadhabu? Kama kweli mpo serious, mmeonywa kweli kweli mkasikia, basi onesheni matunda. Msijidai ya kwamba eti ninyi ni wana wa Ibrahimu. Maana wana wa Ibrahimu, Mungu ana wana wa Ibrahimu zaidi yenu. Mnaweza mkawekwa kando na wana wengine wakarithi ufalme, ninyi mkaachwa pembeni.
Tubuni kweli kweli, ikiwa kama mtataka kufaidi. Kwa hiyo kiburi ndicho kinachoweza kumzuia mtu asiiname kwenye maji, asipite Yordani, asiende upande ambapo Mungu ni mfalme, ni Bwana, anatawala kweli kweli. Sasa kitisho cha moto kimetajwa kwa wale ambao wameshikilia kiburi chao, hawaoni kama kuna haja ya kutubu, kunyenyekea mbele ya mfalme ajaye. Sasa kilicho mstari wa 10 pale anasema mstari wa 10 pale anasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Na mbele mstari wa 8 pale, na mbele zaidi pale anasema maana ni nani aliyewaonya kukimbia moto? Aliwaongelea kana kwamba wao ni manyoka tayari, na moto umekwisha waka wa ghadhabu, hukumu ya Mungu dhidi ya wakaidi wote walionyanyua shingo zao wasitake kumsujudia mfalme ajaye. Akasema msipokubali, kana kwamba ule moto ungeweza kuwamaliza. Unajua, Yohana mahali pengine aliwaambia anayekuja huyu Masihi anakuja na mawili, anakuja na ubatizo wa moto na Roho. Kwa lugha nyingine, anakuja upande huu na neema na upande huu na hukumu, upande huu ghadhabu, upande huu rehema. Inategemeana na wewe uko tayari kupokea nini, na wakati wa kuamua ni sasa. Unataka upokee nini? Unataka hukumu? Endelea na kiburi. Unataka rehema? Unataka Roho Mtakatifu? Unataka uwezo? Unataka ufalme? Basi ni wakati wa kutubu, maana baada ya hapo utapokea sasa hicho kipawa, utapokea zawadi hiyo. Moto ni moja kati ya mambo yaliyotabiriwa na manabii hata wakale, kwamba mfalme atakayekuja, huyo mfalme atakayekalia kiti cha Daudi atakuja kutoa hukumu. Na Yesu baadaye alikuja akazungumza katika Yohana sura ya 15 mstari wa 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Aha, ndio kusema ya kwamba kuna neema pale, lakini pia kuna hukumu pale. Unakubaliana, uko tayari kutubu, kushuka kiburi chako kuweka chini, mfalme atawale mahali pake. Neema, wokovu, ufalme. Unakataa hukumu. Kuto mkubali mfalme ni hukumu tayari, ni hukumu tayari. Na Yesu mahali pengine anasema nisingelikuja na kusema nao ungelikuwa wako salama, lakini nimekuja na bado wanasema tunaona. Hukumu iko juu yao. Kwa hiyo huyu mfalme amekuja kutoa hukumu. Na mwisho, onyo la mwisho sasa, Yohana anawaambia hao watu, anasema saa ya hukumu ndio hii imefika, fanya uamuzi sasa, shoka liko juu ya shina, zaa matunda ya toba, onesha umegeuka kweli kweli, la sivyo kata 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 na kutupwa huko. Maandalizi ya mfalme ajaye ni yakini, serious kabisa, huwezi kuchezea. Yohana Mbatizaji na ubiri yake sio ya mtu ambaye unaweza ukampuuza. Mwisho wa hubiri hili anakutaka ufikirie, uchukue hatua. Unamtambua huyu Yesu ajaye kama mfalme? Pisha njia, mwache apite. Unamkataa? Subiri na hukumu anayokuja nayo, hutapona. Nadhani ni wakati wa kuchukua hatua, wakati wa kuyazingatia hayo na kuchukua hatua inayostahili. Bwana tubariki sana tunapofanya hivyo, katika jina lake, amen.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Baada ya kusikiliza hubiri hili la Yohana Mbatizaji katika sura hii ya 3 fungu la kwanza mpaka la 10, ninajiuliza ni miti ipi ya kuangushwa? Mabonde ya kufikiwa ni ya kufukiwa ni yapi? Milima ya kusawazishwa ni ipi leo hii? Kupisha mfalme wa wafalme aweze kutawala waziwazi. Nikiangalia najiuliza, inaweza kuwa ni nafsi yangu mwenyewe? Ninamtambua Yesu kama mwenye sauti ya mwisho, au ni shauku zangu, mawazo yangu, mipango yangu, mafikara yangu? Ni wakati wa kusawazisha nafsi zetu zilale kabisa, mfalme apite juu. Nikijaribu kuangalia ninakokwenda kanisani, ni nani hasa ambaye ni mfalme? Ni nani hasa ambaye anapaswa kusikilizwa? Je, ni wakati sasa wa mwili kumsikiliza Kristo kichwa, au mabaraza, mapokeo tunayatukuza mahali pa Mungu? Yaweza kuwa ndio hiyo milima, yaweza kuwa ya hayo mabonde. Nikirudi kule mtaani, sijui ni wapi hasa ambapo mfalme anapaswa njia yake iweze kupita, isawazishwe vizuri iweze kupita. Ni nani hasa ambaye anasikilizwa kule, tofauti na Yesu, kinyume na Yesu? Ni pesa, ngono, au madaraka yenyewe? Sijui kama vimepewa nafasi gani ya kumzuia Yesu asitawale. Nadhani ni wakati wa kuchukua hatua, maana shoka kama Yohana anavyotuambia liko tayari shinani. Yesu hawezi kupuuziwa siku zote. Kila uchaguzi una matokeo yake. Unamchagua Yesu, utawala wake, ufalme wake, ipo amani hapo, ipo furaha hapo, upo ustawi wa jamii, upo ustawi wa kanisa, upo ustawi wa maisha Yesu anapokuwa kitini. Lakini kinyume chake, ikiwa kama atakataliwa na milima ikasimama, miti ikasimama kumzuia, inamaanisha bado tuendelee kuziona vurugu, visasi, fujo tulizosikiliza kule Bethlehem, kule Misri kule, utawala wa giza ukiendelea kutukandamiza, na ni hukumu hiyo tayari. Wakati wa kuchagua ni sasa. Ni nani tunaipaswa kumweka juu kuliko yeyote yule? Bwana tubariki sana tunapo msimika Yesu wetu juu ya mioyo, juu ya makanisa, juu ya jamii zetu, juu ya kila eneo ulimwenguni. Yeye atawale na sisi tusujudu. Bwana tubariki sana.